Karibu katika sehemu ya kwanza ya historia ya kweli ya Baba Vanga, kipofu aliyetabiri mambo makubwa yaliyotokea duniani kama tukio la Septemba 11 na kuchaguliwa kwa Barack Obama kama rais wa Marekani wa 44. Mbali na kutabiri ugonjwa wa corona, Baba Vanga ametaja hadi mwaka ambao ndio utakuwa mwisho wa dunia na ulimwengu mzima. Katika simulizi hii ya kuvutia na kusisimua, utakuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu kama mwandishi, mtayarishaji na msimulizi wako toka mwanzo hadi mwisho wa historia hii ya kushangaza itakayoletwa kwako kila siku ya Alhamisi saa 10 jioni.
Mkasa wa kweli, historia ya Baba Vanga.
Ulikuwa mwaka 1996 huko Moscow nchini Urusi. Sergei Konstantinovich, mwandishi wa habari mkubwa wa Urusi, alimfuata rais wa Urusi aitwaye Boris Nikolaevich na kumtaarifu habari kuhusu Baba Vanga. Halikuwa jina geni kwa Rais Boris kama ilivyokuwa kwa watu wengi duniani. Katika kipindi hicho kila mtu alizijua taarifa za Baba Vanga. Sergei akamwambia Rais Boris kuwa amepokea simu inayosema kuwa Baba Vanga anahitaji kuonana na rais. Sergei aliongea kwa kumsifu sana Baba Vanga na kuongea sana kuhusu maajabu na uwezo wake ambao labda yaliweza kufanania na matukio ya mitume katika vitabu vya dini. Pamoja na sifa zote alizopewa, Rais Boris alikataa kwenda kumuona Baba Vanga. Sergei alijaribu sana kumsisitiza kuwa umaarufu wa Baba Vanga haukutokea patupu, bali watu kutoka pande zote za dunia walisafiri kukutana naye, na kuongezea kumwambia hivyo, akiomba kukutana na wewe basi litakuwepo jambo la muhimu sana analohitaji kulisema. Rais Boris alishikilia msimamo wake, na ndipo Sergei akaomba aende kwa niaba yake ili hata watambue chochote kuhusu uchaguzi mkuu uliokuwa jirani kufanyika. Kwani Baba Vanga kupitia kitu unachomiliki anaweza kujua historia yako yote ya maisha hadi utakapokufa. Boris akakubali na kutoa saa yake ya mkononi, na hapo ndipo safari ya Sergei Konstantinovich kwenda nyumbani kwa Baba Vanga ilipoanza. Magari mawili yakongozana, moja lilikuwa gari la Sergei na lingine lilikuwa gari la waandishi wake wa habari. Yakongozana mpaka Bulgaria huko Pelvic, mahali alipokuwa akiishi Baba Vanga, ambako kwa sasa nyumba yake imefanywa kwa jumba la makumbusho na watalii hufika hapo kupata stori kama hii nayokuhadithia. Katika gari la mwandishi wa habari wa Sergei alikuwepo mwanadada mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi ajifunzaye kazi. Alikuwa na tabia ya kupoteza vitu hovyo hovyo na hakukuwa na mtu aliyemchukulia kama mfanyakazi mwenzao. Kiongozi wa kundi la waandishi wa habari hakumpenda hata kidogo, kwani hakumuona kama anafaa kwa kazi yoyote. Hilo lilikuwa jambo la kawaida kwa mtu yoyote anayejifunza kazi, lakini hasa kwa mwanamke mwenye elimu katika karne ya 20. Gari lilipiga kelele za malalamiko wakati likikatiza kwenye barabara za kijiji kilichozungukwa na milima ambacho mwonekano wake ulikuwa ukifanana sana na mkoa wa Morogoro. Nje ya nyumba ya Baba Vanga, watu kutoka nchi mbalimbali walisubiria kwa hamu nafasi ya kukutana naye. Haikuwa rahisi kuonana na Baba Vanga. Walikuwepo wafanyabiashara, wanasiasa, waandishi wa habari, wagonjwa na watu wenye hamu ya kujua hatma ya maisha yao. Wapo waliokaa kwa muda mrefu wakitumia gharama kubwa, lakini hawakubahatika kuonana naye. Wapo waliolalamika, kwani wengine walifika na kuonana naye haraka. Baba Vanga aliwajua waliomtembelea hata kabla ya wao kufika mahali hapo. Hivyo alichagua mtu kulingana na moyo na nia aliyokuwa nayo. Gari alilopanda Sergei likafika nyumbani kwa Baba Vanga, likifuatiwa na gari la waandishi wa habari aliokuwa nao. Sergei akapokelewa na wafanyakazi wa Baba Vanga, ila alitakiwa kuingia peke yake bila waandishi wake wa habari. Hakusahau kubeba whisky kama zawadi ambayo Baba Vanga aliipendelea sana. Mwandishi wa habari mmoja akamfuata mwandishi wa habari mkongwe aliyefika pamoja na Sergei na kumwambia wao hawakuweza kuingia na wamesubiri mahali hapo wiki nzima.
na kumshauri ni heri wagairi, kwani Baba Vanga hataki hata kurekodiwa. Wote hawakuwa na imani wala shida ya kumwona Baba Vanga. Taarifa zake zilifanana na uongo, lakini iliwalazimu kuwepo mahali hapo, kwani kila mtu alikuwa akimfuatilia. Sergei akafika mbele ya Baba Vanga aliyekuwa kitini akimsubiri na kujitambulisha kwa yeye alienda kwa niaba ya rais wa Urusi. Baba Vanga akauliza kwa nini Boris hakufika mwenyewe. Sergei akadanganya kuwa rais alikuwa anajisikia vibaya, na Baba Vanga akamjibu kwa kusema, mbona nimemuona mwenye afya tele. Baba Vanga alibeba utabiri mkubwa kwa taifa, utabiri ambao mwaka 2000 ulikuja kubainika. Mbali na hapo, aliona tatizo la moyo ambalo hapo baadaye lingekuja kumsumbua Rais Boris. Ni kazi kutafakari nia ya Baba Vanga kiundani, kama ni kweli alimhitaji rais wa Urusi, kwani Baba Vanga alijua jambo kabla ya kutokea. Kuna uwezekano alijua kama Rais Boris atakataa, lakini yeye alikuwa na mtu mwingine aliyehitaji kukutana naye. Sergei akajibiwa maswali yake yote, na mwisho Baba Vanga akamwomba kitu Sergei. Baba Vanga akamwambia Sergei, niitie msichana uliyekuja naye. Ilikuwa kazi kwa Sergei kuelewa msichana huyo anayeuliziwa ni nani, kwani hakumfahamu vyema mwanadada huyo wa kujitolea aliyekuwa pamoja na waandishi wake. Baba Vanga alisisitiza hakutaka kuongea na waandishi wa habari wa Sergei zaidi ya msichana huyo. Baba Vanga akasema msichana huyo ana uhusiano na familia ambayo yeye aliipenda sana. Sergei hakuwa na cha kufanya bali kwenda kumuulizia msichana huyo katika kundi lake. Ilionekana wazi kuwa Baba Vanga alimhitaji msichana huyo zaidi alivyomhitaji Rais Boris. Na ilikuwa wazi kuwa nia kubwa ya Baba Vanga ni kukutana na Alisa. Alisa hakuwahi kumjua Baba Vanga hapo awali wala kuota kuja kukutana naye. Alikuwa akimsikia kama watu wengine. Sasa ni nini Baba Vanga alichohitaji kwa msichana huyo? Endelea kufuatilia simulizi hii ya kipekee. Sergei alifika na kuwataarifu wafanyakazi wake, nao wakashangaa sana. Akamuuliza maswali binti huyo kama alikuwa na undugu na Baba Vanga, lakini Alisa hakufahamu chochote kuhusu Baba Vanga. Alisa akaingia na kukutana na Baba Vanga. Akamkuta Baba Vanga akiwa amechoka kitandani, akisumbuliwa na magonjwa ya uzeeni pamoja na kansa. Baba Vanga alipomwona Alisa alifurahi sana, na swali la kwanza alilomuuliza ni kama wazazi wake walikuwa hai. Pia akamuuliza, Stefan uliyekuja naye aliyesimama kwenye kona ni nani yako? Ilikuwa kazi kwa Alisa kuelewa, kwani ndani ya nyumba hiyo aliingia peke yake. Lakini Baba Vanga aliweza kuona wafu, hivyo alimwona marehemu babu yake Alisa akiwa katika kona akifurahi kumuona mjukuu wake. Alisa akaingia woga sana baada ya kuelewa alichokiongea Baba Vanga. Hata hivyo, hilo sio lililomfanya Baba Vanga amhitaji mwanadada huyo, lakini ulikuwa umefika wakati wa Baba Vanga kuhadithia historia yake ya maisha. Na kwa mara ya kwanza akakubali kurekodiwa na kamera. Alisa akajiweka tayari na kumsikiliza. Baba Vanga akasuza koo lake na kwa sauti ya kizee akaanza kusimulia mkasa mzima wa maisha yake. Na hapo akaturudisha tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 1911 katika mji wa Strumica huko Yugoslavia. Alipozaliwa hakuna mtu alidhani kama ataishi. Mama yake aliyekuwa mdhaifu kiafya akamuita mume wake Mzee Pande na kumtaka ampe jina mtoto wao. Mzee Pande akajibu hakuna sababu ya kumpa jina kwani hatoweza kuishi. Mzee Pande alikuwa kama mtu asiyejali, lakini kwa mbali sana ndani ya moyo wake alikuwa na upendo na hivyo alijihisi majonzi, lakini aliamini ishara yoyote ya kuhuzunika ni udhaifu kwa mwanaume. Ndipo bibi yake Vanga alipotoka na kwenda kutafuta jina sahihi la kumpa mjukuu wake. Kila mtu alikuwa akimuuliza alijibu mbona mapema kumpa jina, na wengine walitoa majina ya Kigiriki na bibi yule hakuyaridhia. Hakuchoka kutafuta jina litakalomfaa mjukuu wake, kwani kutokana na hali mbaya ya kiafya aliyozaliwa nayo aliamini mjukuu wake alikuwa hana maisha marefu.
Akiwa anazunguka akakutana na mzee mmoja asiyemfahamu, na mzee huyo baada ya kuulizwa akamwambia, "Mwite Vangelia." Maana yake ni kuwa mtu aletaye habari nzuri. Bila bibi yule kujua, mtu yule hakuwa binadamu. Na baada ya kuachana naye, mzee yule akatoweka. Hata vitabu vyenye maarifa ya wanafalsafa vimeshindwa kutambua babu yule alikuwa akitumia mti kutembea alikuwa kiumbe gani. Wapo wasemao ni aliens, viumbe waishio katika sayari zingine. Wapo waisio mzee yule alikuwa malaika. Lakini majibu yote yalitengeneza maswali mengi ambayo yote yalikuwa yanaupinga ukweli. Sauti ya kilio cha mtoto ikakoma baada ya bibi yake kurudi na kutaja jina alilofanikiwa kulipata, Vangelia. Japokuwa kesho ni siri, lakini sio siri kwa kila mtu. Huu ni mwanzo wa historia ya kweli ya kusisimua inayomhusu binadamu kipofu mwenye uwezo wa kumwona mtu toka akiwa tumboni mwa mama yake hadi siku atakapokufa. Kila tukio lililotokea lilikuwa katika utambuzi wake. Aliitwa Vangelia, maarufu kama Baba Vanga. Usikose sehemu ijayo.